Mambo vipi? Ni Mr. T Tambo tena kwenye kipindi chako pendwa sana, lakini leo niliamua kwanza kutoka mjengoni kwa Indundi na leo nipo kitaa. Yaani nikizungumza kitaa nazungumza nipo mtaani wa quartier inaitwa Quartier Jabe. Niliona washikaji wako kule nyuma yangu kule, namuona kama ni Generencha Bidondo na tunataka tuzungumze naye mawili matatu, habari za kitaa ni aje sasa mzee bana, kameramani usipime kuniangusha. Nyuma yake ni naye Mr. Marcele, na usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo ule wa kwanza kuwa unapata notification zote. Basi acha mara moja bro, unishindikize pale niweze kuzungumza nao mawili matatu. Naona wapo kwenye maongezi kama kawaida, lakini kuna kitu ambacho tumekisahau, lazima twende tukipitue kidogo. Baada ya hapo ni aje bro? Nikipitue kidogo hapa tuelekee kwa huyu jamaa tuende kuzungumza naye mawili matatu. Bana bro, naomba unifuate, naomba unifuate. Leo ni kizazi, leo ni kizazi katika kutembea tembea kwenye mitaa hapa, kama jinsi unavyojua kwamba kipindi changu saa hizi nataka nianze kutembea tembea kwenye mitaa fulani fulani, niende kuzungumza na mastaa ambao tunakutana nao, tunapiga stori zetu. Yes, huyu hapa ni Generencha Bidondo, namuona pamoja akiwa na mwigizaji huyu jamaa hapa. Bro, ni aje, ni aje bro? Ni aje wapi? Salama ni.
Salama.
Bana, nafurahi sana kuwaona.
Mbona mshituko hivi ni nini?
Ya,
Eh?
unajua niko napita pita zangu kitaa na waona hapa wazee, tena hii ni movie mzee.
Ya, hii ni movie niko nafanya mambo yangu na brother Leoji hapa, msimamizi wa movie nini.
Sasa mzee, leo tunakuona maeneo ya Jabe, kulikoni na kisha mnapiga story mbili tatu?
Ya, kulikoni kuna mpangilio ambao tuko nao, tukuja kumuona producer fulani na bofre yangu hapa pia vile vile mcheza movie Loge, watu wanamfahamu. Na tulikuwa mada yetu sio mpaka yote yajue ni unataka
Ndio na mimi nashangaa. Mimi nashangaa. Wewe unatupiga ma surprise na mtu akujipanga
maana tuko mambo yetu.
Sorry, kweli naomba samani, lakini unajua ninyi ni mastaa na mastaa kazi yenu, yani lazima sisi watangazaji tuwatafute, tutake kujua vitu gani ambavyo mnaandalia watu. Generencha, anafurahi kukuona mzee wangu.
Wanapoa kama vile vile Bidondo mkali wa kupangilia.
Kabisa. Hebu tuambie, tunaona upo na ulisema ni bofre, yani sasa sijui wewe ndio ulioa dadake, wewe ndio ulioa dadako.
Amechukua dada yangu tena yamaliza hata mali. Hapa viatu vitabakia hapa. Sileti urofa hapa.
wewe nitakutimu.
Wewe mnageukana.
Viatu vitabakia hapa, viatu vitabakia.
Nisikie au jamaa. Jeneresha vipi?
Viatu vitabakia.
Bofre, ni aje? Mbona hujamaliza hela? Wewe ni mwigizaji maarufu sana, watu wanakujua, alafu useme kwamba hujamaliza kulipa hela ya mali.
Wewe sikia jamaa kisa anavyonizuia sasa hivi. Acha uzushi bana.
Mambo yenyewe tunatania sana bofu wangu nini.
Ya, basi mimi nashukuru sana.
Tafuta kwa mabraza, mimi ni mpiga muziki, yeye ni mcheza sinema.
Kabisa yani. Aha, yani mmekutanana.
Si unajua kama sisi wote tunapambana na sanaa.
Kabisa.
Hata kama tunapambana ndio sasa unatolea siri mwenzako bana.
Bana, hao watu naona wanataka kupigana hapa, lazima tuchochee.
Lazima alipe, lazima alipe.
Hii sasa ni too much.
Lazima kwanza sasa hivi atanichorea.
Lazima. Yaani na mimi itabidi mnipatie hata ngapi zangu.
Atanichorea. Haya ni mambo yetu, sio mpaka ya kuingililie, sio mpaka ya kuingilie tu.
Kabisa.
Tuko kwenye move, tunapangilia kufanya show ya move nyingine, show mbili. Tumefanya lunch ya kwanza hivi tunataka kufanya lunch ya pili. Na sasa nitaita wasanii wenzangu wengi twende kusaidia La Colombe Blanche na Eloge hapa kuangalia gisi tuko tunapangilia tutafanya show Gitega itakuwa mambo gani ni hivi. Inatokana na yeye mpangilio yake. Sitaki kuzungumza mambo yake mimi.
Safi. Bidondo, basi mimi nina swali moja, ni vipi umeacha mziki na umehamia kwenye movie kwa sababu umeona labda movie ndio inaingiza au ni aje, ili kwamba uweze kushirikiana na bofu wako muweze kuanza kutengeneza mambo ya filamu?
Ya hapana, sijaacha mziki, mimi ni mwanamuziki. Au mimi siko mwana move, mimi ni mwanamuziki. Move nimeingia kwa sababu naona yeye ni sanaa. Pia na mimi ni sanaa, sio wote tuko tuna ni kipaji kimoja. Ya, kwa sababu kwenye sinema panatika sauti na image, na kwenye muziki panatika sauti na image. Sasa kuna vitu fulani fulani alikuwa ananisaidia kama masenario ya zile nyimbo zangu za zamani, na ikabidi sasa na mimi kuna wakati wenye anataka kama namba 2 ya hii movie inaitwa Uguhemuka Usaliti, inabidi namba 2 ya nilikuwa namkubalia kama namba 2 tajaribu kana sivizoei mie hivyo vitu vya vraiment sivizoei, lakini atajaribu kuninyoosha nyoosha.
Ni proposition yangu juu nilikuwa nataka tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukasaidizana. Juu
Basi swali kwanza moja, ulifikiriaje kusema ukimweka Bidondo labda kuna njia ambayo itakayopita? Je, ulimuona ana kitu fulani ambacho akiwa kwenye movie yako lazima movie hit au vipi?
hiyo ni kweli jinsi unavyoniuliza swali yako nzuri. Unaona kama kweli jinsi unavyoongea mtega nyoka sio mwenye kuila. Kwa maana nina maana yangu.
Maana gani sasa?
Mimi ndio natega movie kwa maana niko kwenye sanaa ya movie. Lakini ule ulaji na uhitaji naweza nikapitia kwake nikatoboa kitu fulani. Ni kweli kwa maana aliyekutangulia ni mwalimu wako.
Basi swali la kizushi tu, Bidondo unamkubali vipi katika kazi yake ya music?
Katika kazi yake ya music. Bidondo navyomkubali kwanza, mimi nikizani vile Magisa hata unaniona hivi niko mdogo kwake. Hata kama nimechukua dada yake ndio hivyo tena. Basi Bidondo wakati alikuwa anatoa muziki wake, mimi nilikuwa bado sijakuja hapa Bujumbura. Nilikuwa sijakuja mjini. Nilikuwa nisikia bana ngoma yake inapiga, usimuoni njoo ule anapendeza. Tunatimka, tunakimbia. Nyumbani kwetu hakuna TV, lakini tunakimbizana kwenye maklabu, kwenye wanakuwa wanazushia, wanaonesha hivyo vitu, ndio tulikuwa tunaweza tunakimbia, tunaona Bidondo. Sasa angalia Mungu jinsi alivyotenda.
Kwa hiyo hao wakati ulimuona tu kavizo ukasema kwamba inabidi nioe dada yake tu ili niwe karibu naye.
Haikuwa hata malengo kabisa, sikufichi. Lakini Mungu kuna jinsi anavyopangilia mipango yake na inakuja inakuwa sambamba. Basi hicho tu kimetokea na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bidondo, wewe ulijisikiaje wakati jamaa anakuja kumchukua dada yako kwanza?
Kwanza unajua mwanzo mwanzo mtu namuonaga kama sasa vile ni scroll scroll.
Kabisa.
Lakini mwisho mwisho ukifatana na tabia yake na gisi nimemuona pia ni mwanasanaa mwenzangu, nikasema lazima gisi si wote tuko wa sanaa na sisi tunajua machungu wa sanaa. Na ile kundi ya La Colombe pia vile vile nilikuwa naipenda, unaona ba Yasini ni watu tulikomana nabo mkartier. Nikaona nikasema huyu mtu acha nimkabidhi mzigo nini, kama kawaida akajichukulia mzigo mwenyewe.
Bana Generencha, bofu wako alisema kwamba kuna wimbo ambayo aliupenda sana na kwambia ni asikutishe. Ile ngoma kabisa hata mimi mwenyewe ilinizingua. Bidondo, hebu tuambie, nakumbuka kipindi kile bro, yani kabisa pale nilikuwa nafanya hata mwenyewe nikikuona nasema ja, huyu jamani star mkubwa sana. Hebu Bidondo, nikizani umeona generation ambayo imekuja kwa sasa, alafu wanakuja yani wale wadogo wanajifaa kama wanaweza. Mimi sijui kama wanaweza, lakini wanajifaa kama wanaweza. Hebu kwako unawachukuliaje kama wale wadogo zako?
Nawachukulia poa na pia napenda kuwasapoti, lakini kitu naweza kushauri watengeneze nyimbo ambazo ni fitiri, nyimbo zinaitwa akazoza. Juu kesho na kesho kutwa nyimbo zitabaki na zitakuja kufundisha watoto wetu mambo mazuri na zitakuja kutengeneza nani, kwa sababu hivyo wako wanatengeneza nyimbo kama papie, nyimbo inavuma siku mbili inapita, nyimbo inavuma siku tatu inapita, sio vizuri sana ya.
Na kwa upande mwingine haswa tukitazama kwenye music haswa hapa nchini kwetu Burundi, watu wanasema kwamba music hailipi, unapiga show 1000, unapiga show, watu wakakudiscuss sana, wakakuzungumzia sana, lakini kwa sasa wewe ndio mtu pekee ambaye unatusua pande za milimani huko na watu wanakusapoti sana na wanakukubali wewe. Ni njia gani ambayo uliitumia ili uweze kupanua wigo kiasi hicho?
Unajua ni njia ya kufanya nyimbo nzuri. Wakati unafanya nyimbo nzuri inaweza ikabaki hata miaka 10 iko masikio ya watu haiwezi kuisha. Lakini wakati unaimba sijui nilikupenda nikakubeba saga plage nikakuuzia bombo kitumbula, hivyo ni vitu vya viko vinazalika kila siku. Lakini afadhali kuandika wakati unaandika mistari kama leo unaona nasa example nyimbo za shida za dunia Chameleone au Jamila, mpaka sasa ikipigwa mtu anasikia kama sisimuzi mkichwa ya kuna ujumbe fulani.
Kuna ujumbe fulani.
Na ndio maana zile nyimbo za asikutishe, usimuone yeye ule kapendeza kamchukua dada yako kampa mimba afu kamchezea nini. Yaani nyimbo ambazo tulikuwa tunatunga, nyimbo ambazo zina maana yake na zinaelimisha jamii, na ndio maana unakutana ni nyimbo zinabaki kwenye ngumu, na hizo nyimbo mpaka hivi leo natuma matajiri fulani fulani, ikipigwa limo ya club anasema huyu msanii namuhitaji nimpe show, na ndio maana anapewa show nyingi sana.
Ya, na ni kweli wewe ndio msanii wa kwanza ambaye pekee unapiga show nyingi sana. Hebu tuambie, ni management yako ndio imejipanga hivyo au ni wewe mwenyewe umejipanga hivyo?
Ya, inatokana niko na management, lakini mimi mwenyewe ndo msimamizi wa kila kitu, na inatokana na jinsi navyopenda kuelewana. Napenda wanyagihugu kuelewana. Mtu anaweza akaniita akanambia mimi sina hela, lakini afadhali tujiunge tufanye show, tutoze mlango, pesa za kumlango tutagawa zile percentage nini. Nawaambia so haina noma, kwa sababu wewe unatangaza sanaa yangu pia vile vile na mimi na natangaza mziki wangu na wewe unatangaza baa yako, ni fresh tu, tunasaidizana, tunafanya show.
Vizuri sana. Ni wasanii wachache sana ambao wana akili kama yako Bidondo, na ukitazama sana mara nyingi hapa wasanii wengi wanapiga show, wanaweka kiasi kikubwa cha pesa kisha unakutana hata watu hawakuji kuwashabikia. Basi tukiangalia kwa hizo nyimbo zako ni nyimbo ambazo zimegusa sana. Na je, tunataka tukuulize msanii ambao umeshagawahi kufanya naye featuring nyimbo hiyo ikahit, nakumbuka ni Dila Dila. Je, habari za Dila Dila kwanza unaweza kuwajulisha watu Dila Dila saizi yuko hivi, kwa sababu hata nyimbo zake huwa hatuzisikii tena.
Tumefanya naye featuring, tumefanya naye nyimbo, ilitokea akaoa. Wakati alipooa pakatokea matatizo yake ya kuwa na divorce na mke wake.
Basi jamaa akakuwa sasa vile hakukuwa sawa katika mambo yake, ikabidi jamaa akachukua usafari akaenda Kampala. Alipoenda Kampala mziki wake ukapungua nini huko, hakukuwa na wajamaa wa karibu studio nini, akaanza kufanya mambo ya manguo nini, mambo ya business ya kuchuuza manguo ya. Na alipoanza kufanya mambo ya kuchuuza manguo, na ikabidi tu sanaa, kanaambia bwana, mimi nitakuwa kama msimamizi wako, lakini kama vile sanaa imenishinda. Inaomba muda, inaomba ubunifu mwingi, inaomba kuandika, inaomba muda. Basi akabakia kwenye business ya manguo, lakini ananisapoti kama manager fulani kwenye show zangu, kwenye kazi zangu ya.
Yes, Dila Dila, hongera sana kwa kuweza kumkumbuka na kumbuka wema ambao Generencha B aliweza kufanyia na wewe umeanza kukumbuka. Basi Generencha, watu wasiokujua Generencha ni nani, hebu nawaambiaje wapate kukujua vizuri?
Generencha Bidondo aka Bidondo Love. Usimuoni ule yeule anapendeza, usimuoni yeule anapendeza ra asekoteshe asekoteshe, usimuoni yanapendeza, ana cha kukupa dada, leo na kesho mimba kwako, hata kutupa kikoropo, haya kwako na familia, baba na mama watalia, tulia upate cha kusoma ili uendelee mbele, hatapendeza kila siku ili apate cha
Yes I. Huyo ni Generencha B. Yaani mziki wako umeshafanya miaka karibuni 8 lakini nyimbo ipo kwenye hit. Mzee nakukubali sana.
Ya bwana, asante sana, nashukuru sana. Huyo ndo Generencha Bidondo, kama unamsikia, sauti ya chuma, sauti ya dhahabu kama kawaida. Asante.
Ya basi Generencha, basi nina swali moja ambalo ni la muhimu. Ni vipi ambavyo unaweza ukazungumzia kutokana na watu ambao labda Warundi ambao wako nje au wa nyumbani hapa ambao wanaweza wakasupport mziki wako ukaweza kuendelea, hebu nawaambiaje?
Ya kitu naweza kuambia, tunaanzia kwanza watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani dufise ingorane imwe vraiment, nshaka kuvuga mu Kirundi mvange mu Kiswahili kubera bavyumve. Turakene abantu bose nk'aba DJ, abantu bafise ububare. Unasikia watu wako na mabaa, wa DJ, wafanzi, wanyagihugu, wanafunzi, dukunde akiwacu, tupende vya kwetu, sivyo? Nilizosafiri Tanzania, nilivyosafiri Kampala, niliona wanapiga mziki wao Bongo Flava. Kampala ukiingia mubwate mwanzo mpaka mwisho, wanafunzi watu wanapiga mziki wa nyimbo zao, na sisi tunapaswa kupenda vya kwetu. Juu wakati utapata tatizo hautamuona sijui ule nani Harmonize ankuja kulipia ama Diamond ankuja kulipia. Lakini mimi kama example mwanafunzi iko hapa na nivumba hivyo na Bidondo anifukuza kumasomo, niko na shida ya kae nini, naanza kutoa 200,000, namwambia kalipe masomo. Sasa yeye akimpiga Diamond atampatia hizo laki, atamtoaga wapi? Lakini akinipenda mimi, anisapoti mimi, anipige mimi, nikikuwa juu mimi nitasapoti wanafunzi wa Burundi, nitasapoti wasanii wa Burundi, nitasapoti wakina mama zao, kama vile Diamond alipopata shida akalipia nyumba 200 wakati wa corona. Ingekuwa ni Bidondo ningelipia nyumba 600 700 wapi Burundi.
Ya, kwa kweli.
Wazee, sasa ndio hivyo, lazima sasa waelewe hicho kitu kimoja. Wewe unampiga ule, shida inatokea, anasaidia wa kwao. Sasa na mimi ukinipiga, shida ikitokea, nitasaidia wa kwetu nyumbani, na inabidi tupende mziki wa kwetu nyumbani, tuwasapoti wasanii wa kwetu nyumbani. Piga Sat-B, Fizo, Thompson, The Voice, sijui Lolilo, nani, tusapoti, mtupige. Vraiment hicho ni kitu naweza omba kuanzia kumakabare, kumaba, kuma telefone zenu, surtout mwende kuma YouTube mutu subscribe. Kitu kinanitoa machozi sana, ndibaza ko aha mu gihugu turi 12 millions d'habitants, sivyo? Na musanumwe afise 1 million de viewers mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kandi Uburundi bwose ndibaza ko turi 12 millions plus. Ibaza ico nyene.
Hata subscribe unakutana mtu afikisha tamia.
Ndiko ndababara vraiment, kuko ndashaka abantu bose bafite tuma telefone bagende kuri Fizo, kuri Bidondo Love, ba subscribe, turonge ama views kubera turonge amahera. Yeah, wagwan man.
Na ukubali hiyo ni kweli ambayo Generencha B anazungumza, na ukitazama nyuma yangu kuna watu wa watu, kuna mmoja ambaye nitamuuliza, je, anamjua Bidondo vipi? Basi kabla sijamuuliza huyo mtu, hata kwanza niruke mara moja kwa bofu wa Generencha Bidondo. Hebu mzee, ni yakwaje sasa?
Niko poa sana.
Sisi tumeona movie ambayo inaitwa Uguhemuka, Usaliti. Hebu tuambie ilikuwaje hadi ukapata fikra kutengeneza movie kama hii?
Fikra ilikuja kabisa, tuliweza kuangalia tuko wapi. Tukaangalia mazingira tuliyokuwa nayo, tunazunguka na wakina nani.
Hafu shida yenye inakuja kupatikana kubwa sana iko ni ipi? Nakuja kutokana unaangalia mazingira ya watu, usaliti unatutesa. Uguhemuka nikuvuga byavuye muri vision yo kuraba neza na neza, kuko urabona nk'ubu muri iyi filime urabona kuri affiche kuna gisi ni represent hapa. Huyu ni bibi na bwana. Huyu chini hapa ni mtoto wao. Sasa huyu mtoto wao, mimi hapa ni mkubwa, huyu ni mdogo yangu hapa. So na hao ndo wanapendana. Sasa kumbe hapa huyu baba na baba yetu sisi alikuwa na shida yao wao binafsi, walikoroganaga wakashindwa kutengeneza. Lakini wakati mzazi wa huyu mtoto aliona sisi mdogo yangu anaendana mtoto wake, akataka kuleta ile kikwazo na kwa watoto, akaingiza virisi. Mzee, usaliti tujaribu kutengeneza. Kama mimi na wewe tunakoseana, tutengeneze, sio paka watoto wetu waingie mwa hiyo shida yetu. Tutengeneze sisi, tutengeneze watoto vizuri, juu na kesho na wao waishi vizuri. Hakuna kitu kinashinda kumharibu mtu kama unamharibu kichwa. Hata fanya chochote, lakini nitengeneze kichwani nitakachokifanya na kila mtu ataona kama ni kizima.
Yes, I, kama ulivyosikia kwamba anakuambia usaliti ni movie ambao walikuja kufunza kuonesha kuto kuweka watoto fikra za chuki ili kesho waweze kuishi maisha mazuri. Eh bana bro, katika hili kundi tunakuona kwenye cover hapa, lakini katika hili kundi tunataka kujua we ni nani?
Oh, swali nzuri kabisa. Katika hili kundi mimi ni porte-parole, ni msemaji wa kundi. Jinsi ninavyojaribu kuitetea, naangalia ni njia gani hii kundi ilivyoundwa. Kiukweli mimi sio mwanzilishi wa hili kundi, nimeungana nao, lakini kutokana na jinsi nilivyojishika comportement yangu wakaweza kuniteua, wakaniweka msemeaji. Unaona, msemeaji anakuwa anajua mambo mengi. Kundi hii ilivyoandaliwa ilianza mwaka 2009 hadi leo tuko 2020, 2020. Basi kwa hiyo miaka 11 hii kundi ilishakuwa na movie 5. Hii ni yetu ya 5 ambayo tumeweza kutumia. Na unaona tulijaribu kuangalia tutumie mbinu gani, tulishatengeneza hizo 4 za mbele. Hazina image nzuri wala so nzuri wala kalite nzuri kwa kutokana na level yetu tulikuwa tuyaevoluwe vizuri. Wakati tulifika hapa tukaangalia mbona tulishafanya vingi lakini havina maana. Tutaishia tu hivi hivi, tu change. Tujaribu kukongoa mifuko yetu, tukajisupport sisi wenyewe, ndondo ya jaza ndoo. Tukajaribu kutumia na huyu jamaa anaitwa Nyilas Entertainment, ni Mtanzania, ni Murundi aliyesomea Tanzania mambo ya production. Wakati alipokuja hapa tukasema acha tutumike na huyu jamaa tuangalie. Lakini mkono wake ukatoa wenye ladha kwenye kazi yetu kabisa.
Na vipi uliwazaje kumweka Generencha Bidondo kwenye part 2 ya filamu yako?
Kwenye part 2 niliweza ku create, naangalia nitatumika je. Juu siku zilizopita niliwahi kutumika movie mwaka 2017. Nitumika na Lolilo. Lolilo wakati alipokuja na sisi, mimi ndo nilikuwa ile nafasi yake actor principal. Lakini tukaangalia tulishafanya vingi havijaevoluwe. Tutumike na huyu jamaa tuangalie kama atatusaidia pa gani. Lolilo huyo. Wakati Lolilo tunafanya kazi naye, lakini ndugu yangu alituchezea drama. Tuchezea drama movie tukakuta ilishafika Rwanda tujui.
Yaani yeye amevusha movie Rwanda.
Imevuka mpaka. Movie iliyokuwa inaitwa Mwiba. Mwiba bana sikufichi hapa alitutenda.
Yaani ilikuwa miba kweli.
Ilikuwa Mwiba katutenda. Basi nikaangalia sasa.
Sasa unamwaminiaje Generencha kwanza?
Generation cha kwanza ni bofu, ni cha mjicho. Huyu hata kinivionga bana ni kumashati. Tutabambana. Lolilo ningemtoa wapi?
Sasa lakini ukumbuke na deni ya Generencha.
Na hiyo haina shida. Nitauza CD nitampea.
Hebu tuambie utamlipa Generencha pesa ngapi kwenye kucheza part 2?
Part 2. Hiyo siwezi nikatoa siri. Hiyo ni siri ya kazi.
Kumbuka Generencha ni star na watu wengi wanamuona eh.
Ni star.
Generencha ulipewa pesa ngapi au ulimpatia 100,000?
Ah, hiyo ni siri ya kazi.
Hiyo swali ni yangu.
Sasa ni swali yake na mimi siwezi kusema.
Cha kwanza ni star. Ni star kama gisi ulivyomsema. Alafu cha pili ni cha mjicho.
Acha mjicho sawa, lakini huyu ni star, watu wengi wanamjua na wanataka wajue utamlipa pesa ngapi kwenye filamu yako ya part 2.
Hiyo ndugu yangu hapo nanitolea kodi. Nikizani nikijungua sana kwa gisi anavyotumika kwa juhudi yake. Nikimunyonga sana hata kama ni cha mjicho 500 nampa.
500,000 au 5 milioni.
500,000 kabisa. 500,000 tu. Ngoja nikwambie usicheke. Hiyo 500,000 kwangu ni mingi. Lakini kwake ni kidogo sana kutokana namwambia mzee, weka hii ikuwe mafuta ya gari kwenye uweze kunisupport.
Yaani nakusaidia.
Lakini kutokana na level yake, siwezi mwambia masikio ha.
Yes bana, tunarudi kwa Bidondo kwa swali za mwisho mwisho ili tuweze kuongea na mashabiki wako wawili watatu. Eh bana Generencha, tulisikia hapo uliachana na mke wako miezi iliyopita na Gold Name, kuna msanii mwingine Gold Name akamchukua mke wako akamuoa, tukasikia kwamba wanataka kufanya mariage. Hivi je, ni kweli hizo habari au vipi?
Hana uwezo.
Yaani Gold Name hana uwezo wa kuoa mke wako.
Hana uwezo na hana ujanja.
Na ilikuwaje Gold Name akamchukua mke wako akaanza kupendana na mke wako?
Labda ilikuwa ni hasira za mke wangu kunipirikisha kwa sababu ya Bidondine Day.
Bidondine. Unamaanisha nini? Tufungulie kidogo hapo.
Si mimi ndo nakwambia, labda ilikuwa mke wangu ni hasira zake za kunipirikisha kwa sababu ya Bidondine 2 namba 2.
Yaani inamaanisha Bidondo una wake wawili. Kuna Bidondine E na Bidondine D.
Na wanawake watatu na hivi mpaka mwisho ni 9.
Eh bana, huyu ni Generencha anakuambia atoa wanawake 9. Eh bana Bidondo, sasa ilikuwaje mke wako wa kwanza, yani ule wa kwanza kabisa, halafu ukaja kukorofishana naye, baada ya kukorofishana naye unaona ikaleta so mitaani, watu wakaanza kuongelea Generencha amefukuza mke wake. Sasa ilikuwa ni kosa gani hasa kusema mfukuze mke wako?
Nimejiongeza mke wa pili hakutaka.
Bana sasa Generencha, kwa nini ulijiongeza mke wa pili ndugu yangu? Labda tuibie siri ili na sisi tuweze kuongeza wake wa pili.
Kwa sababu ya sheria, wanaume tunakuwa wadogo afu wanawake wengi. Wewe dada yako anayekaa bila kuolewa unafurahi.
Asifurahi kabisa.
Sasa inabidi wanaume tujiongeze ongezee.
Yaani bana Bidondine pole sana. Yaani unasikia Generencha lazima toa wanawake 9. Sasa vipi mke wako alisikia mke wa pili akaamua kutoka? Je, akisikia watatu itakuwaje?
Akajigumua.
Alafu ikawaje tena Generencha?
Ikawa poa hivi tuko tunafanya utaratibu wa kurudi, atapigwa mbuzi, atapigwa kitenge, atarudia ikae nafasi yake ya kwanza.
Alafu wanne inakuwaje? Ule wa pili anamchukuliaje wanne?
Wote watakuwa wanajigumua, si unajua tabia yao. Wakijigumua unatayarisha tu mbuzi na kitenge cha msamaha.
Yaani wewe kabisa hivi unataka kufungua kiwanja cha mbuzi kwa sababu hadi utakapofika kwa watu 9 wewe umenatoa toa, au sio?
Tayari kuna mbuzi zinafugwa, nimenunua mbuzi dike, mbuzi dume. Ikizaa hivi najiongeza mwanamke, ikizaa hivi najiongeza.
Ya, huyu ni Generencha Bido. Sasa unamshauriaje bofu wako naye akijiongeza kwa dada yako?
Haina shida kwa sababu najua ni dada yangu na mimi ndo nitamwexplique dada yangu. Umeolewa ujua kama kuna mke wa pili. Haina shida kwa sababu wanaume tunakuwa wadogo, wanawake wanakuwa wengi mjini. Angalia wanawake wako kwenye mabaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa wanaume wako kwenye mabaa wanajiuza. Sasa inabidi tuwaoeoe ili wasiende kwenye mabaa.
Lakini nasikia tatizo ni sisi wanaume tunajigeuza mapede, ndio kwa sababu wanaume na wao wanakuwa wadogo.
Sio hivyo. Wanaume ni wadogo, lazima wanaume tuwe wanawake tatu tatu, tuwe wanawake ine ine, ili madada zetu wewe ukikuwa na wanawake 6 unawahudumia. Kama ukipata 10,000 unagaulia 3,000 3,000 2,000 2,000 waishi. Haku kwenye mabao wanawake watakuwa wadogo.
Kabisa.
Sasa
Hivi wakikupatia nafasi kuongea mbele ya rais wa nchi, akwambie bana, toa maelezo kutokana na hilo, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia rais?
na rais yeye mwenyewe hapendi mabaa. Wakuwa wanawake wakuwe wengi, wanaacha masomo, wanaacha shule kwa sababu wanakosa mtu wa kuwahudumia.
Yeah.
Sasa inabidi wanaume tujiongeze, sheria dini.
Sheria, yani ni kusema wewe ni Muislamu.
Bila si hata kuwa Muislamu, inabidi tujiongeze.
Tujiongeze wanawake.
Tujiongeze ili madada zetu wasiharibike. Hapana bila vitu vya kubebeshana mamimba. Vitu ya kubebesha. Bwana bajaji punguza sauti yako. Hapana vile vitu vya kubebeshana mamimba. Unasikia? Bila sio vizuri. Fika kwa mwanamke, toa mali kwao, muoe. Ukitaka bi mdogo fika kwao, toa pesa kwao, muoe. Na umuoe, umupangie nyumba awe na uwezo. Usioende kuoa wanawake watatu na una uwezo. Ukikuwa na uwezo, unamuoa huyu unamweka mahala pazuri. Unamuoa na huyu unamweka mahala pazuri. Unamuoa na hata 12 safi.
Generencha, tulisikia Bidondo Makayabo, vipi kutokana na hiyo issue?
Bidondo makayabu ipo, lakini siku makayabu imekosekana. Nimetumana zingine makayabu Tanzania na pia vile vile bidondo mikeke na tai ya mke, bidondo makayabu ya mke na bidondo vitumbula nimeshimamisha kwa sababu havichukui muda mrefu, vinaharibu kwa sababu vinakauka, havichukui muda mrefu bidondo vitumbula. So unaweza kufanya bidondo mandazi kwa sababu ndazi inaweza kufuata miezi miwili. Nilikuwa nafanya bidondo vitumbula lakini vinaharibika mbio. So hivi nitafanya bidondo mandazi, nachuuza ndazi. Hivi niko nachuuza samaki zile za kauka wanaita zokolio makayabu.
Ya nini Bidondo Zokorio Makayabo?
Makayabu, si unajua anga za Kongo huko wanaita sokolio, lakini Burundi huko wanaita bidondo makayabu.
Zokorio, okay, yeah.
Na pia vile vile kwenye soko ya Jabe pana bidondo mikeke.
Watu wakitaka kula mikeke mizuri wanaenda kumshorea Bidondo kwenye soko ya Jabe.
Kabisa.
Kama kawaida, naomba wasanii tufanye kazi, tuchuuze vitu, tufanye business. Wengine wasanii wanachuruza karanga za 300 na wadharau kwa sababu waingize pesa. Sasa mimi kama nina wanawake 6, nikae tu nategemea mziki?
Imagine. Haiwezekani.
Lazima wanawake wangu wote nawapa mitaji, kila mtu nampa laki 5 5, laki 6 6. Wanawake wangu wanafanya makazi, hawaniombi rasio.
Eh bana Generencha, ni kweli utaoa wanawake 9?
Nikiwapa mtaji kila mwanamke hivi natani muongeze milioni moja moja.
Kabisa.
Wanawake 9 nawapa milioni 9, wanachuuza, wanafanya makazi, wanajitafutia. Yaani mimi nitakuwa naenda kula na rentre kwangu.
Eh bana, tunaona kuna mwanamke pale, tunaona tukamuuliza swali. Yes, kama kawaida huyu ni Generencha na hapa nimeona kuna watu na nataka nitafute mtu mmoja ambaye labda nitapiga naye story kutokana na mziki wa Generencha Bidondo.
Wanadada mrembo njoo wa mameke njoo.
Yes, unamsikia Generencha kama alivyomsikia anakuambia yeye ni hadi hitimisho ni wanawake 9. Hata basi kwanza niulize hata majamaa zangu hapa wawili watatu, sasa wajamaa wanakimbia. Yeah, ni aje man? Sasa ni aje bro? Inakuwaje?
Ni huyo.
Kina acha nizungumze na jamaa hapa. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Yeah, nashukuru sana kukuona.
Asante sana.
Bana, unamjua Generencha Bidondo?
Namjua sana mzee wa kazi.
Unamjua sana? Na unamkubali Generencha Bidondo kivipi?
Namkubali kwa sababu ni mwanamuziki wa muda mrefu sana.
Yeah.
Yaani sio wa leo, yani sio chipukizi kwa ufupi.
Kabisa.
Ndio.
Na kuna issue kama wewe ni fans wa Generencha Bidondo. Namaliza kuzungumza naye story mbili tatu, ananiambia kwamba yeye kwa sasa ana mpango kuoa wanawake 9. Unaichukuliaje?
Wanawake 9.
Yeah. Na anasema wote tutapatia milioni moja milioni moja. Yeah.
Mzee, mbona kazi lakini?
Kazi
Kwanza wanawake 9.
ni wengi.
Yani atakuwa ameandikisha mzee. Maana sijapata mwanamuziki hata mmoja ambaye ana wanawake hata wawili hapa Burundi.
Wawili kabisa.
Kwa hiyo akipiga 9 chali moja mzee.
Ni shida.
Mimi naona kwa ufupi mimi namwambia tu abaki na mwanamke mmoja, maana wakati mwingine wanawake ni mitihani bro.
Unamshauri vipi sasa? Kabisa.
Mimi nilikuwa napenda tu abaki na mwanamke mmoja ili asije akapata tabu.
Kabisa. Basi acha tumite Bidondo aweze kukuona fans wake na aweze kusalimia. Bana Generencha. Sorry kidogo, kuna fans wako anakukubali kabisa tena sana. Ningelipenda tuje umsalimie na anasema kwamba wewe mziki wako na huko msanii mkubwa sana.
Hapa kidogo bwana.
Big up sana Bidondo.
Yeah.
Usimuoni ule yeule anapendeza rapa tata.
Yes. Bana, Generencha huyu ni fans wako kabisa kwa sababu hata nyimbo yako anaijua.
Eh bwana.
Bro, mimi nashukuru sana anakupiga story mbili tatu, asante sana.
Eh bwana, huyu lazima atakuja pale kwao kina Susokei,
Yeah.
Napaona barabara pili.
nilipoanzia mziki, atapata CD yangu pale, atapata CD aje Jumamosi pale,
Big up
Jumamosi. Jumatatu eh? Yeah.
Jumatatu lendi atapata CD, nitampa CD na atapigwa mkeke Bidondo mikeke.
Kabisa. Kabisa bana bro, karibu sana hapo uweze kuongea na Generencha.
Nashukuru sana kabisa. Haya, Mwenyezi Mungu amuinue zaidi.
Asante sana.
Haya.
Yes, kama kawaida huyo ni fans na shabiki mkubwa wa Generencha. Kumbe Generencha si mtani, Generencha ni star mkubwa. Basi bana, tunaenda Generencha aweze kuaga watu wake na aweze kusema neno la mwisho.
Eh bwana, kitu naweza kusema kwanza, eh bwana, bofu akukabidhi kwanza CD ya umugwi wa La Colombe Blanche ya
Yeah.
Kubuhemuka.
Yani hiyo unatupatia Indundi, tunashukuru sana. Yeah.
Indundi TV tunapea. Pia napenda kushukuru Indundi TV kwa sababu mwe mna sijui wanaita nini, yani mnajituma kwa
Yeah.
Wako na bidii.
kuzunguka kutafuta wasanii kama hivi tulikuwa kwenye mada yetu. Napenda ra Indundi TV Bidondo naipenda pia na Remi Tambwe kwenye kamera mera, Marcele kwenye kamera mera, haya kama kawaida pia sana.
Marcele. Yes.
Wafanzi wangu napenda kuambia nendeni kwenye YouTube, musikosi kusubscribe Generencha Bidondo, musikosi kusubscribe Indundi TV. Kandi mugende kuma Facebook murondere Generencha Bidondo, muchamushira tuga tunu tuma like mu Instagram, ahantu hose mudufashe dutere imbere, tusaidie muziki wetu wa Burundi upate kusonga mbele. Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana na wewe unaweza kaaga.
Shukrani, shukrani za dhati kabisa. Indundi TV gisi navyojitolea, mnaweka in mood watu wengine na mtu paka anajisikia. Kama hivi nafika najisikia hata mimi binafsi faraja kuona kama kumbe kuna watu wanayo tujifikiria sisi. Sasa tufanye nini? Tutengeneze vizuri kwa maana na sisi tuweze kutoboa. Shukrani za dhati.
Asante sana basi, nashukuru na kama kawaida leo ni kitaa. Yes. Wafans tunashukuru sana kwa ujio wenu bana. Mungu awabariki sana japokuwa mlikataa kuzungumza na mimi, sio fresh. Nilikuwa kitaa sana, nilikuwa maeneo ya Jabeni kutana na Generencha Bidondo akiwa anapiga story kwa vile kutengeneza filamu ya part 2 ya Uguhemuka, na vile vile bana tunashukuru sana kwa Generencha Bidondo. Asante sana bro.